What's up, what's up guys, mazee, it's your favorite boy mazee, your favorite Dr. Yule Mcoast mazee, nimerudi mazee na content mazee. Wanasemanga kwamba the content mafia is back mazee. Mazee nimekuwa na homa kali sana. So sasa hii tuseme ni yani ni ile tunasemaga quick recovery. Recovery time na kuambia mazee life kitu imekuwa tough sana. Hata sauti yangu najua sasa haijarudi vizuri, but najaribu tu kupambana. Na ndio maana leo unaona at least nimejaribu acha tupige tu content kidogo. Na leo tu nilikuwa nataka tu talk just basically about malaria in pregnant, the clinical manifestation na pia how malaria is treated. But before that, make sure kama mazee umesubscribe, umecomment, umeshare mazee my videos. At least mazee nipeni hiyo gift bana. Ikifika at least December by 25th, at least mimi nimefikisha at least 1000 subscribers bana. Watu wanaanzia mbali wana. So back to my topic. Tunasemaga malaria, malaria ni pregnancy. Malaria najua this huu ugonjwa uko very common sana. Because najua watu wengi maybe in such an occasion maybe ushaishikwa na malaria. Najua malaria inajulikana globally, hata si Kenya tu peke yake. So malaria tunasemaga ni is just a parasitic disease ambayo inaletwa na a mosquito bite. So mosquito bite inakuuma, then ina eject kitu inaitwa sporozoite zinaenda. So sitaongea tu kwa mapana sana about your process, but why ina eject those the sporozoite, then zina undergo process mpaka zina mature, zinaingia katika red blood cells, then unaanza kusikia hizo signs and symptoms. But sasa unajua hii malaria imekuwa ikipresent the same time the same thing na hii kitu inaitwa dengue fever. Dengue fever pia inaletwa na mosquito bite, but the difference is ni zile mosquito species. Utapata hii ni Aedes mosquito, hii ingine ni Anopheles mosquito, maybe to be short and clear. So unaona mosquito zile species zake ndizo tofauti tofauti. So malaria in pregnancy ina represent tu kama malaria ile ingine ikiwa imeshika just a normal person who is not pregnant. So one of the signs and symptom, kuna hiyo joint pain, kuna loss of appetite, kuna nausea and vomiting, kuna fever, unaona. Then watu wengine wanaweza kuwa na some mild diarrhea, inaweza present na mild diarrhea. Huu ugonjwa ukikushika, tumesema kwamba ndio maana unasikiaga wanasema kwamba lala ndani ya neti iliyotibiwa. So signs ni kama hizo ambazo nimesema kwamba najua they are very common, na definitely ukisikia kwamba wewe ni mjamzito na umeanza kuwa na hiyo headache, severe headache, fevers, umeshaanza kuwa na hizo joint pains, tunasema malaise, yani mwili unachoka. Tunasema pia kitu kingine vomiting, nausea, some mild diarrhea, you should visit the hospital. Ambayo sasa ukienda hospitali they definitely screen for you, watafanya kitu inaitwa malaria rapid diagnostic test, MRDT. So ile tatani either it is positive or negative, ama atafanya blood slide for malaria parasite. So sijui kama mnaniget. So baada ya pale, if the results they are positive, now ndio watajua kwamba is it a complicated malaria or an uncomplicated malaria. Unaona? So basically treatment inaweza kuwa oral, utapewa oral antimalarial, ama ikiwa iko severe sana utapewa intravenous ama intramuscular antimalarials. Najua watu wengi walikuwa wanajua kuhusu quinine, Fansidar, vitu kama zile watu wengi wanazijua, ambazo zilikuwa zinatumika miaka ya kitambo. Though quinine bado mpaka wa leo inatumika treating malaria, iko best pia. Another thing tunatumia artesunate pia inatumika sana in treating malaria complicated. So basically sasa hii wanatumiaga two drugs, either quinine ama artesunate. Those are injectable. Then orals wanatumiaga artemether lumefantrine ama AL. Hiyo ndio inatumikaga sana. So kanaona kumpatia hizo antimalarial drug lazima umpatie antiemetics za kufanya maybe ku prevent vomiting.
There's so many antiemetic, promethazine, kuna hii ingine inaitwa Plasil, kuna Ondansetron, so there's so many. And then ka headache ama ka fever, either Brufen, either Meloxicam, either Zulu, drugs zozote ambazo unataka. Then tunasema kwamba malaria has some complication. All the complication tunasema kwa mama ama kwa mtoto inaweza leta what we call intrauterine fetal retardation. Sawa, mtoto anakuwa mdogo ama small for gestation, yani mtoto anakuwa light, katoto kanatoka kadogo, hakafika ile gestation. Wakati mwingine unaweza ukapata miscarriage kwa sababu ya hiyo severe malaria some sort. So iko na effect kwa mtoto. Unajua hizi plus hizi nini hizi parasite zinapita the placenta, so zinaendaga zinakula nutrients kwa mtoto, so mtoto anakosa kukua. Another thing ni hiyo tu tuseme kwamba if left untreated inaweza leta cerebral malaria. Cerebral malaria nakwambia ni mbaya sana, ikishaenda kwa brain those parasite, the patient anakuwa anapewa prognosis. So mazee wa Kenya, mazee, make sure kwamba mazee we are eradicate malaria bwana, kwa kulala ndani ya neti. Nasemaga kwamba wamama wajawazito mazee, make sure kwamba umelala ndani ya neti mazee iliyotibiwa kwa usalama wako na wa mtoto. Jamani, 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 sijarecover vizuri but let's meet in a bit mazee, my next episode mazee. So mazee, subscribe, comment and share. Kama mazee umeipenda mazee, enda tu pale kwa comment section mazee, niambie mazee, Dr. Yule mcoast leo mazee uko on top. So msiseme na nini leo mazee, nimepiga jeep yangu safi mazee, jeep. So unajua this is how we do. Bye.